Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya Novemba 17 mwaka 2017. Kukuletea habari hizi naitwa Tumaini Msowoya. Tuanzie Nairobi nchini Kenya ambako shirika la kikanda la magonjwa yasiyoambukizwa, usalama wa chakula na lishe ECSA limesema kuna umuhimu wa kuwajengea uwezo wataalamu wa afya wa ngazi za chini ili waweze kutoa elimu stahiki kwa jamii. Akizungumza wakati wa mkutano wa siku mbili unaohusisha nchi tatu ikiwemo Tanzania, Kenya na Uganda, meneja wa shirika hilo Rosemary Mwaisaka amesema wametengeneza vitini kwa ajili ya watendakazi ngazi ya vituo vya afya na jamii ili waweze kutoa ujuzi katika masuala ya lishe, usalama wa chakula na kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa.
Tumetengeneza vitini ambavyo vinatumiwa na watendakazi katika ngazi ya vituo vya afya na jamii, lakini vitini hivi vinatoa elimu kwa masuala ya lishe, kuwawezesha wao kupata ujuzi katika masuala ya lishe na kutoa elimu stahiki katika ngazi hiyo ya vituo vya afya na jamii. Kwa miaka mingi imekuwa kwamba wataalamu wa lishe wakifanya hii kazi peke yao, lakini kwa kuzingatia kwamba swala la lishe ni swala la mtambuka, kuna umuhimu wa kuwajengea uwezo wataalamu wengine ili waweze kutoa elimu stahiki katika jamii.
Jijini Dar es Salaam, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa maadhimisho yatakayofanyika Novemba 20 kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Akizungumza, mkurugenzi mkuu wa shughuli za kitakwimu Irenius Ruyobya amesema kila mwaka Tanzania huungana na nchi nyingine za Kiafrika kuadhimisha siku ya takwimu Afrika. Ruyobya amesema mgeni rasmi anatarajiwa kuwa gavana wa Benki Kuu na kauli mbiu ya mwaka huu itakuwa ni takwimu bora za uchumi kwa maisha bora.
Haya maadhimisho huwa yanaratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa niaba ya serikali. Mwaka huu kutokana na kwamba siku ya tarehe 18 ni Jumamosi, haya maadhimisho tutayafanya tarehe 20 Novemba. Madhumuni makubwa ya maadhimisho ya sikukuu hii ni pamoja ni kuongeza ufahamu kuhusu nafasi na mchango wa tasnia ya takwimu katika kuleta na kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Na kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba ni takwimu bora za uchumi kwa maisha bora.
Tuvuke bahari tuelekee zanzibar. Wanandoa visiwani zanzibar wametakiwa kutoa ushiriki wa kina kwa familia zao pindi wapatapo ujauzito. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Kazi, Wanawake, Vijana, Watoto na Wazee zanzibar, Modern Castico, wakati akizungumza na MCL Digital kufuatia maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani ambayo kwa zanzibar imefanyika katika ukumbi wa Wizara ya Habari Maisara mjini Unguja.
Kwanza kuwashukuru wale watu wote waliweza kuvumbua swala zima la kuweza kuokoa maisha ya watoto njiti, kwa sababu kwa kawaida wanazaliwa katika uzito ambao sio wa kawaida na viungo vyao vingine vinakuwa havijakamilika, na watu wengi walikuwa hawana namna ya kuweza kuwasaidia. Lakini bahati nzuri kwa sababu ya elimu na maendeleo na pia kwa sababu ya kiongozi wetu, rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kujenga ile hospitali ambayo ni ya watoto ambayo imekuwa na vifaa vingi vya kwa ajili ya incubator ya kuandaa watoto waendelee kukua, ni kitu ambayo ningeomba kuwaomba sasa wananchi kuhakikisha kwamba kwanza kumtunza mama mjamzito anapokuwa mjamzito, kuonyesha upendo kwake, kumsaidia, kumpa chakula kizuri, na pia wanaume nao wachangie katika kulea mimba zikiwa ngali ndogo, wasiwa stress wake zao, mawifi, mashangazi, wasiendelee kuwa sukuma sukuma.
Na katika michezo na burudani, mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Nandy amewashukuru Watanzania kwa kumpa sapoti na kufanikiwa kushinda tuzo ya Best Female Artist in Eastern Africa Award. Nandy ameshinda tuzo hiyo kwa kuwashinda wanamuziki wenzake Vanessa Mdee na Feza Kessy waliokuwa wakiwania katika kipengele hicho.
Bila kuwashukuru, tuzidi kupeleka muziki wetu juu. Wazi kabisa watu wanaona kwenye TV. Wategemee kitu cha tofauti na kitu kikubwa kiukweli, kwa sababu siku hiyo ndio itakuwa ni siku rasmi ambayo pia tunasherehekea tuzo yetu. Kwa hiyo zawadi nitakao hapa ni performance kali kupita maelezo.
Na hapo ndio tunatia nanga kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa undani, tafadhali hakikisha unasoma magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia ukitembelea tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo utapata habari moto moto za matukio yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Alamsiki.